Charles Marieri kutoka Matopeni Kayole ndiye mshindi wa Shabiki Supajackpot Bonus na alibashiri mechi 13 kati ya 15 kwa usahihi na ametia mfukoni shilingi 402,000. Kitita cha shilingi milioni 5.7 bado kinashindaniwa, kwani tangu jackpot hii kuzinduliwa mwezi Disemba mwaka jana hakujapatikana aliyebashiri mechi zote 15 kwa usahihi. Mwanahabari wetu Steven Shitera yuko pamoja na mshindi huyo mtaani Kayole, na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atufahamishe yanayojiri.
Min shabiki na nadai kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena, unasema deep state.
Sawa. Asante sana Mwanahamisi Hamadi kutoka studio zetu pale Communication Center Nairobi. Asante sana Haron Njoroge Maina pia kutoka kituo chetu cha Inooro na bila shaka kutoka kituo cha Ramogi TV. Na tumezama na tukazuka katika eneo la Kayole ambapo kumepatikana mshindi wa Super Jackpot ambayo ni ya Shabiki. Ameweza kujizolea shilingi 400,000, na hii anasema kwamba aliweza kubashiri mechi 13 kati ya 15 sahihi, na ni mshindi mmoja tu wa Super Jackpot juma hili. Na kwa kweli kama ilivyo bayana kama mwanga mchana, basi kila juma lazima kutokee mshindi wa Shabiki, iwe ameshinda fedha zote shilingi milioni 5 kwenye jackpot ama ni bonus ya mechi 12 au 13. Na bila shaka Charles tumemtembelea kwake nyumbani Kayole, eneo hili la Matopeni, sababu kikosi cha Shabiki kiliweza kumuuliza ni wapi uzawadiwe cheki yako, akasema kwamba nyumbani, akisema kwamba yeye na wageni ni kama Zinduna na Ambari, ya kwamba yeye anapenda wageni, na bila shaka ametukaribisha kwake nyumbani na tutaweza kuongea naye atueleze tu hisia zake ni zipi baada ya kujishindia shilingi hizi 400,000. Mzee, karibu sana kwa kutukaribisha nyumbani.
Asante sana kwa majina, anaitwa Charles Marieri. Niliona wengi wakishinda kwa TV nami nikajaribu kama nitaweza kuwa mmoja. Nimejikuta mimi ni mmoja wao wa 13 out of 15. So nimejihisi kufly.
Na kwa mara mingi utakuta kwamba shabiki.com ina options. Unaweza, kama wewe si shabiki sana ama uelewi mechi ama michuano, unaweza kuweka ile auto jackpot. Labda wewe uliweza kuweka ama ulijichambulia mechi zako
Mimi sana sana siamini auta ama favorite, lakini nilichichambulia ile yangu. Nilipoweka ile ambao nachiamini, beti moja, beti ya pili nikaweka favorite, mbali nikachipata mimi ni wa 13 out of 15. Yeah.
ukakosa mechi mbili peke yake upate 15 out of 15.
Ngakosa mechi mbili tu nipate 15 out of 15. Yeah.
Labda unahisi vipi?
Najihisi poa na nitajaribu kuendelea kucheza ili na mimi nipate hiyo 5000.
Unajua yule jamaa anasimamia kitengo cha ubunifu anaitwa Steve Maunda kwa jina la analojulikana sana, anasema anaitwa Shataboy. Anasema kwamba mashabiki wa Arsenali hawana bahati ya kushinda.
Mashabiki wanasema hawana nini ya kushinda, lakini mashabiki wa Arsenali wanashinda bana, kwa maana mimi ni shabiki wa Arsenali damu, kwa maana nilitabiri hii last time Arsenal itachapa Liverpool na ikaichapa. So mimi ni shabiki wa Arsenali na ni mchezaji wa mpira, naelewa maeneo hiyo. Yeah.
Kidogo nitamkaribisha pia anayesimamia kitengo hiki cha ubunifu anaitwa Steve Maunda. Lakini anajulikana kwa jina na mashabiki wake kama Shata.
Yeah, man.
Shata, tueleze, kwa muda mwingi kweli tujakuwa tukiona mashabiki wa Arsenal wakishinda kwenye Shabiki, wanashinda kwenye Premier League, lakini kwenye Shabiki
Hawajakuwa wakiangukia, but this time round ni kama bahati imekuja pande ya Arsenal. Na ni kama imetoka huko kwa Premier League Hadi hapa kwa Shabiki. So tumesikia poa sana, hata mimi unajua pia mimi ni Mwarsenali. So nikipatia naga check napatia mtu wa Manchester, mtu wa Chelsea. Leo nimepata Mwarsenali, nimesikia poa kidogo. But Shabiki ni ya kila mtu. It does not matter the team you support. Kama timu yako inakuangusha huko, jaribu hapo kwa Shabiki. Hapo usijiangushe wewe mwenyewe. Juu usipocheza unajiangusha, unaona eh? Timu huko wewe una control vile wanacheza, lakini hapo uko na control. Juu unaenda kwa site unajichambulia game wewe mwenyewe. Unaona? Unaweza amua ukajichambulia na bado uweke auto bet just to be safe. Hiyo umepiga goal goal, unaona? Moja inaweza ikajipa. Na sisi tuko ready, do iko tayari, tunakuletea. Ukianza mwezi kama sasa, unaona bwana Charles sasa anaanza mwezi vifiti. Last week tulikuwa Kitengela tukapatiana huko Mlolongo, mtu akamaliza January vizuri, una get. So what we keep telling our fans is hapa kwenye Shabiki tuna give. Unaona eh? Na almost tunashukuru Mungu kutoka tuanze jackpot yetu ya super jackpot, hakuna wiki imepita tujapata bonus winners. Either umepata 12, 13 ama 14, because sisi tunapeana bonus kuanzia 12 correct predictions. Na jackpot yenyewe ni ya 15 out of 15 games na sasa hii imefika 5.7 million. Unaona eh? Bwana Charles hapa aliangukia vile amesema 13 out of 15 akapata 400,000, 402,000. Unaona eh? So what I would urge our loyal fans and Shabiki, tunawaitaga mashabiki, ni wazidi kucheza, wajiamini. Jackpot rahisi sana. Imagine kila wiki kuna mtu anapata game 12 ama 13, meaning game zetu kwa jackpot yetu ni game rahisi sana. Unaona, hatujaweka vitu ngumu hazijulikani. Unaenda hapo unapata game rahisi kama ya Arsenal na Liverpool. Unaona, unapata Man City Brentford, Manchester United Aston Villa. Very easy games on our jackpot. So it's very easy to win on Shabiki. Na kucheza unaenda kwenye www.shabiki.com, unafungua hapo kwenye jackpots, unaangalia kama ni hii super jackpot, unachambua game vile unataka ama una pick auto pick, alafu unawekelea.
Nafikiri ni mara ya kwanza kabisa katika Shabiki mshindi kukaribisha kikosi cha Shabiki nyumbani kwake, nyumbani kabisa, na nikiangalia hata jikoni ni kama kuna tayarishwa chai, labda unahisi vipi?
Ukienda pahali ukaribishwe, of course unasikia poa. Unaona eh? Na pia ni kwa watu wengine wale tutawapelekea pia waone. Sisi tulikuambia wherever you are we will come. Unaona eh? Hatukwambia ati sasa wewe tupatane town fulani, pali yuko tunaingia. Unaona, unakumbuka wakati mwingine tulienda barabara ikaisha huko, ilikuwa ni Tulienda huko, si ndio?
Naivasha.
Lakini tulifika na tukapeana check. So tumesikia poa sana Charles kutukaribisha, tena tutakunywa chai, si ndio? Si umesema familia inatengeneza. Unajua pia ukikaribishwa kwa mtu, yani Shabiki iko nyumbani kabisa kabisa. That is we feel good that ametu welcome kwake. So so far kutoka tufike we are feeling welcomed. Tumepatana na vijana kwa barabara huko, umeona pia wamechangamka sana kuhusu Shabiki. So ni poa, tuna feel brand yetu ina resonate na our target audience vile inafaa. Yes.
Bila shaka kabla hatujabanduka Mwanahamisi na Haron tu, ningependa pia kujua Charles, fedha hizi labda atazitumia vipi, labda ataenda kupiga hepi ama vipi Charles?
Fiti, hii pesa nitaitumia kulipia watoto karo ambao na mambo ingine tutaongea na familia vile itatusaidia. Yeah.
Kwa hivyo utazitumia kwa njia ambayo inastahili.
Inayostahili kabisa. Hii ni booster ya Shabiki. Yeah.
Na utaendelea kucheza jackpot ama umetosheka na hii 400? Imefika 5.7 sasa hii.
Hiyo ya 5.7 inaendelea kucheza na ingalau vile umeniita mimi ni mfuasi wa Arsenal wa kwanza kushinda, basi inatabiri pia hata next weekend Arsenal itashinda. So kwa hivyo tena nitacheza hii ya 5.7 pia draw ya tarehe 10 nitakuwa ndani. Yeah.
Na uliniambia kwamba ni umemsajili hata mama.
Pia mke wangu alipoona nimeshinda naye nilimchasili pia already amecheza, amesawekelea kuwa ni mmoja wao wa Shabiki. Yeah.
Bila shaka Mwanahamisi na Haron Njoroge Maina na waendesha kipindi cha spoti kwenye runinga yetu ya Ramogi, bila shaka mmepata moja kwa moja kutoka kwa mzee Charles eneo hili la Matopeni Kayole kwamba fedha hizi atazitumia kwa njia ambayo inastahili. Amenieleza kwamba ako na mtoto wa kidato cha 4 shuleni na imekuja kama imempiga jeki kuweza kunyanyua mahitaji yake ya shule, mahitaji ya nyumbani, na anasema kwamba mwezi wake wa Februari bila shaka umeanza kwa njia ambayo ni mufti kabisa. Kwa hivyo kutoka eneo la Matopeni Kayole, kaunti ya Nairobi, Mimi ni Steve Shitera.